Naam, mtazamaji, bila shaka unatutazama popote pale ulipo. Hii ni Sema na Citizen. Kama tulivyokuahidi, leo tutakuwa tunachanganua tu maswala na matumaini hususan kuhusiana na ripoti ya BBI. Manake sijui kama kuna mmoja kati ya wageni wetu, mimi na Hassan, anafahamu lolote lililoko ndani ya BBI. Sijui kama waliwasilisha maoni yao, lakini watatuarifu mbivu na mbichi. Lakini zaidi tuzungumzie matumaini ya wananchi, na kabla ya kufanya hivyo tuangazie ripoti ambayo tulitayarisha hapo jana, mwenzetu Elphas Lagat akigusia tu mawili matatu kuhusiana na kitu gani ama hatua gani zinafuatwa wakati huu wa mchakato wa BBI ukiangaziwa sana hapa nchini.
Ripoti ya jopo la Building Bridges Initiative iliyosubiriwa nchini kwa muda sasa hatimaye itakabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho
Umefika hapa na nguo ya raia.
kwenye hafla atakayokuwa ameandamana na kinara wa ODM Raila Odinga katika ikulu ya Nairobi. Jumanne itakuwa siku muhimu kwa mchakato huu wa maridhiano, zaidi ya mwaka mmoja unusu baada ya kuzinduliwa kwake, huku misimamo kinzani ikiendelea kuibuka kuhusu madhumuni na umuhimu wake kwa mustakabali wa taifa.
Tunataka ipunguze labda budget kwa sababu iko juu sana. Life imekuwa very hard.
Na watu wengi waliumia, walikosa makazi, biashara za marafiki zangu zile ndogo ndogo ilibidi wafunge. Kwa hivyo mimi ni kesho naunga mkono.
Wakenya wakielezea matarajio yao kuhusu mchakato huu uliozalishwa na handsheki kati ya Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mpinzani wake wakati huo Raila Odinga.
After the report is out, Kenyans will have an opportunity to look at it and constructively criticize and enrich the document where possible. And that is why, as the young people of this country, it is important, therefore, to have a platform through which young people will constructively, in a structured manner, dialogue, have a conversation.
Kwenye hafla itakayofanywa katika ikulu ya Nairobi, maspika wa mabunge yote mawili watahudhuria, viongozi wa kidini na vilevile jopo zima la BBI chini ya usukani wa Seneta Yusuf Haji. Hata hivyo, hali ya ati ati inagubika mwaliko wa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi, mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.